Kasi Media. Wow.
Bwana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalu, leo na exclusive interview na Posh YD. Huyu jamaa ni dancer, yupo katika video mbalimbali za wasanii akiwemo Diamond Platnumz, Marioo, Harmonize na Zuchu. Kama ngoma ya Zuchu ambayo inatamba sasa hivi Kwikwi, mambo ameparticipate sana mule. Bwana Posh, ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Mimi nimekufahamu 2017 wakati mnaanza kufanya zile clip sasa za mitandaoni watu kuwaona na kutuonesha vipaji vyenu. 2017 ni mwaka gani kwako wewe, na ukiamua uelezee unaelezea kivipi?
2017 kwangu mimi ni ndo mwaka ambao nilisema kwamba nahitaji kujitengeneza au kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawafikia watu wakasema hawa vijana wanaweza na wapate nafasi. So mimi hapa naweza nikazungumzia ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu ndio ulikuwa ni mwaka kujitafuta, kuaminisha.
Okay.
Yeah.
So nice. Baada ya hapo tukaanza kuonekana kwa video mbalimbali za kina Harmonize nakumbuka, za kina Diamond, na safari yako ilikuwa iko hivyo kwenye manyakunyaku Marioo. Wakati ule ilikuwa inaaminika mnafanya kazi for free kwa kujitolea. Malipo yenu yalikuwa ni kama 30,000, 20,000. Hizi ni story ambazo mimi nilikuwa nazisikia huko nyuma. Zina ukweli ndani yake?
Mimi nakataa kwa sababu unajua sasa hivi mtandao umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba hata watu ambao tunafanya kazi pia wanaona kama watu wanafanya kazi na pia wana deserve kupata kiasi fulani. Kwa hatua kujitafuta, nilivyokuwa mtu fulani nilikuwa nalipa nachostahiki kwa sababu kila mtu unajua ana rate yake. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri nilikuwa nalipa kiasi changu ambacho nastahili kwa kipindi kile ambacho nilikuwa naanza kufanya hizo issue, lakini sija kufanya bure.
Okay, nice.
Yeah.
Ukizungumzia miaka hiyo ya 2017, 18, kibongobongo kulikuwa kuna hits nyingi sana kama unakumbuka eh? Ilikuwa kila ngoma ikitoka hits, kila ngoma ikitoka hits. Kwa mpeni miaka hii hivi karibuni hits kidogo zimekuwa chache. Unaungana mimi ambacho ninachokisema?
Yeah, wanaungana na wewe, ila pia naweza nikasema kwamba kwenye mziki kila siku watu wanahitajika waje wapya, unaelewa? Na watu ambao wanahitajika waje wapya lazima wafanye vitu vipya. Sasa kumekuwa na system watu wanaokuja kama wanataka kufanana. Kwa ndio maana wameshinda kuna nini, yani kama kuzidi kufanya yani mwendelezo yani wa kile kitu, lakini wasanii wapo wanafanya vizuri, wanatoa hit zipo kabisa. Kwa ni nafasi tu kwa sababu Watanzania wengi wanapenda kumtolea macho anayemuona, lakini wengi hawafanyi research, ila wasanii wapo wanafanya vizuri na hit zipo ujue.
Okay.
Sema tu sasa wanashambuliana niseme.
Okay.
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu Mungu anatoa hit kwa anatoa hit zinakutana yani.
Nice. Marioo, Diamond, Harmonize, Rayvanny, ulianza kudance kwa nani?
Katika wote hapo yani nilivyoanza sasa
Yaani ulianza kufanya kazi na msanii gani katika hawa wakubwa?
katika wakubwa mimi kiwali nianza na Rayvanny na ilikuwa ni chombo, ni project ambayo nilikabidhiwa na brother yangu Dumi Nesa Diamond.
Rayvanny. Ngoma ipi?
Yeah, alinicheke mama mdogo wangu, sisi tuna safari kidogo kikazi, so kuna project nitakayoisimamia, kwa hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu ya kwanza, ndo kazi yangu ya kwanza kufanya nao ya chombo ilikuwa.
Okay. I remember, nakumbuka bei ambazo watu walikuwa wanalipwa katika ile project. Kuna watu walipata 20,000, kuna watu walipata 30,000, wengine 50,000 na sijui wengine kama walikuwa wamezidi. Ni kweli?
Mimi naweza sema ni kweli na pia naweza sema sina hakika sana kwa sababu jinsi ilivyokuwa ule mkutano wote kila mtu alikutanishwa na mtu wake. Sasa maybe labda kulikuwa kwenye fungu, lakini labda huyo mtu alilipeka tofauti, lakini watu walilipwa. Kama mimi nililipwa tena pesa nzuri kwa sababu mimi nilisimamia na watu wangu kadhaa. Labda maybe viongozi wengine ambao walikuja nao kukamilisha, sababu tulikuwa ni wengi sana kwenye ile video. Yeah.
Okay, nice. Twende haraka haraka. Kwenye nyimbo ya Tetema ulitembea kwenye behind the scene bwana. Wakati ule Diamond anataka cheni na Rayvanny anataka cheni. Kuna baadhi ya watu walichukulia kwamba sometimes msanii anaweza kucomment kwenye behind kwa sababu kuna kitu ambacho yeye anakihitaji kwa wakati fulani ili ya wake. Lakini labda unaona hivi na hivi. Iko kitu cha kutokea na isha kukutenganisha na msanii, labda msanii kukumind kwa wakati fulani.
Kwa mimi naweza kusema akija kunitokea, lakini uwivu wa kitu fulani kibinadamu unakuwepo, lakini haja kunifanya nigombane na mtu, ila mtu anaanza kutamani, da Mungu amependeza hivi na hivi, akakuonea tu show, lakini sio kama eti mnagombana, hapana. Ni hivyo. Kwa mimi haja kunitokea. Mimi naamini wasanii wote nao wako vizuri.
Yeah.
Changamoto za kufanya kazi na Diamond kila mtu anazielezea na kila mtu anakuwa akizielezea zinafanana na baadhi ya watu kwenye mlolongo. Diamond yuko very serious, Diamond yuko hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Hizo ni changamoto. Nitajie mafunzo ambayo wewe umejifunza kupitia kufanya kazi na Diamond.
Kiukweli nimejifunza mengi, ila nikisema kwa uchache, kwanza kabisa ni mtu ambaye naye unaona kabisa kama anaanza, ana njaa yani, kama anaanza. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwamba kwa nafasi yote ambayo sisi tuliopo au kwa nafasi yoyote ambayo tumepewa na jamii, basi hataki tuishi kuridhika. Lazima tuendelee kufanya tuhakikishe kwamba tunafanya makubwa kama watu walivyotuamini. Kwa hiyo mchizi nimejifunza hicho kitu, ana spirit, anatumia muda mwingi sana kwenye kitu chake.
Sure.
Ni tofauti na wasanii wengine, trust me.
Huyu ni Diamond. Na Harmonize
Harmonize kwa sababu sio mshikaji wangu ila ni bro, sio mshikaji sasa, sijakaa naye sana ila ni bro. Yeye pia yuko serious kwenye kazi yake. Naweza kusema hivyo, lakini pia anaweza pia kae pia ndo miusho kwenye kazi yake. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu ambacho hata wewe kukushangaza.
kama kitu gani?
Sikatoa album I think jana 28, lakini umeona anavyokifanya, yani kwamba no promotion yake, anatoa tu.
Anatoa tarehe 28.
Yaani anatoa tu. Unaona kama anaweza akachukua maamuzi magumu, kwa sometimes unaweza ni ngumu kumuelewa. Yeah, lakini pia iko serious sana.
Kwenye kufanya naye kazi nilifanya interview na Shoreki Pepeo. I think unamfahamu pengine, nyinyi mdance na nini. Alisema Harmonize ana tabia ukorofi kwenye malipo. Si vitu kama hivyo. Ishia kukutokea, ushia kusikia hizi story kwa Harmonize pengine kufanya naye kazi.
Niseme muongo, maneno yapo ila mimi hajakunitokea kama unavyosema tena. Hakunitokea kwa sababu kazi nyingi ambazo nilikuwa napata alikuwa aniiti yeye direct. Yeye tu anakuwa anatoa tu wish kwamba I wish kazi haipo mtu fulani, lakini kwenye kila kitu ni management na madirector wanamaliza kwenye malipo. Kwa hiyo mkutana kwenye kazi tunatengeneza basi tunamaliza na hapo. Kwa hiyo mimi kunisumbua sana. Kazi ikisha nikapata laki yangu basi.
Yeah.
Yeah.
So umesema Harmonize ana miausho fulani. Pengine hiyo miausho ina disappoint madancer labda. Kwa nini asingefanya hivi? Kwa nini asifanye hivi Gepos? Maana tumeona sasa hivi hata madancers ana.
Kiukweli sijajua kwa upande wake kwa sababu ni kitu ambacho nahisi anakiendeleza na kukifanya, labda kwa upande wake anaona kiko sahihi. Lakini pia ningeona kama kwa sababu hizi kazi haulazimishi mtu yoyote ana nafasi kwa kuona kama anashindwa kufanya kazi afanye, ila kama yeye kibinadamu ana nafasi pia kujirekebisha, kwa sababu of course itakuwa kweli watu inawaboa, kwa sababu mpaka wanazungumzia basi ni kitu kibaya, ila kwa mimi sina comment hapo.
Okay, so nice. Marioo tunakuona naye sana. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ni dancer Marioo. Kwa bahati mbaya sana kwenye Instagram yako hujaandika pale kwenye bio kwamba official dancer wa Marioo ama choreographer wa Marioo. Wewe na Marioo mko vipi na ufanyaji kazi wenu mko vipi? Mna mikataba pengine ama ni wana tu ambao mnastuana kugawana riziki hapa na pale?
Marioo mimi naye hatuna mkataba, na mimi pia sio dancer msanii yote official. Mimi ni dancer independent, najitegemea, nafanya kazi na wasanii kibao. Kwa Marioo ni brother kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kweli na amehustle na tumekutana katika hustle. Yeye ana hustle na hustle, tukutana naye hapo kwa tukampitisha si brother, yani kwamba okay tufanye. Yeah.
Nice, vizuri. Bana, unafanya kazi na wasanii hao. Sasa challenge inakuja kwamba Zuchu anakutumia wewe, Diamond anakutumia wewe, Marioo anakutumia wewe. Unaamini kwenye branding kila mtu anahitaji kuwa na watu wake special. Bwana hao unaona kwangu mimi tu hawaoni sehemu nyingine, lakini wewe pamoja na crew yako akina Papi SK, Chino Kid, Daddy, kwa jamaa anaitwa anaita G-Boy, Amini na wengine wengine tofauti. Tunaona mkiwa mna move move. Kwenu nyinyi hii inakuwa vipi na isha kuleta changamoto yoyote katika kazi zenu?
Changamoto zinatokea mara nyingi sana kuonekana mnafiki. Yeah, kama ulivyosema wasanii wengi wanapenda sana special, kwamba mimi nikiingia na timu yangu iwe hivi, umeshanielewa. Ila wasanii wanapenda hivyo. Ila dancers hatupendi hivyo. Kwa kama tupendi hivyo itabidi tusikilizane. Tukae katika mstari ambao unaonekana kama okay, let's say kama unataka hivyo basi mimi nataka hivi na hivi.
Ndinga nifanye nini?
Nitulie ni relax. Lakini kama napambana na sina mkataba mtu yote, basi mimi ndo naamua hivyo. Kwa hiyo wewe msanii utanisikiliza mimi, sio nikusikilize tena wewe.
Okay.
Kwa sababu sawa wewe ni mteja lakini mimi unanitegemea katika kitu chako. Yeah, kwa nafikiri waheshimu pia mawazo yetu.
Okay, so nice. Umesema unafiki. Mshawahi kuishiwa unafiki labda kwa sababu mnaenda kwa Zuchu and then kwa Marioo kwa hivi mkaishiwa unafiki?
Sana. Sana.
Kuna mazingira mengine mtu anaweza sikwambie, sasa unaweza tukaona kupitia macho kwamba mtu anaona, ushanielewa, kwa sababu wasanii wenyewe kikawaida, wasanii kama wasanii hawana tabia sana kukutana. Kwa wanapendaga wakimkuta mtu ambaye labda yuko karibu, yupo katika upande wao, yani kama kutakao kumuuliza mambo. Vipi, nini kinaendelea huko? Hivyo. Kwa sasa wenyewe hicho kitu washakizoea. Kwa wanahisi kama sisi tukienda huko na sisi labda tutaambiwa. Kwa kama tunaona kama sisi wanafiki, ila no. Sisi tuna siri, sisi tuna siri, yani siri za wasanii wengi sana. Na hatuje kushirikishana hizo siri.
Au ndo mkaga kwenye kijia kijue nongwa wana anasema unajua Marioo ile gari sio yake.
Hamna, sisi wanafiki hivyo.
Okay.
Tunawapenda sana wasanii wetu ya.
Isha kutokea ni unalazimishwa kuzungumzia vitu vya upande huu alafu hautaki mtu mpaka akakumind. Poshi bwana kama ameamua kukaza baridi fresh yani kwa wasanii.
Like yani upande gani?
Yaani msanii yoyote labda let's say labda umeenda kwa team fulani labda unatoka karibu anajaribu kuambia bwana mtu ambie kuhusu team fulani. Kuna project gani ambayo inakuja?
Okay. Mimi nasema tena, narudia tena bro. Vile unavyojiweka ndio unavyoenda. Mimi nikitokea tuseme wote, hata mtu mwenyewe akiniona tu anaogopa kuniuliza nini kinaendelea.
Huyu.
Kwa sababu nipo buyu afu mimi yani sio kumzungumzia mtu, mimi sipendi kumzungumzia mtu kwa sababu naamini maneno bwana, si unajua maneno yatazunguka mimi matakuwa mengi.
Kila mtu ana namna ya kuyapeleka.
Kwa mimi sio mtu wa hivyo, kwa mtu hivyo. Kiniona naona hapana, huyu hawezi. Yeah.
Nice, vizuri. Nandy, this time crew yako ina dance na Nandy. Sijakuona lakini na imani kwenye project ulitakiwa kuwepo.
Yeah, kabisa.
Pengine budget na nili ratiba zimefanya usiwepo. Diamond ana msanii wake ambaye ni Zuchu na tunaamini anafanya vizuri, lakini pia wasanii wa kike wanajaribu kushindanishwa na mashabiki zao ambao sisi tunaamini kwamba wanajaribu kutengeneza competition fulani, pengine tufike mbali katika game letu la muziki. Changamoto mzioni kwamba leo mko na Nandy, kesho mko na Zuchu bana, na wasanii pengine kibiashara inaaminika kwamba lazima wa complicate ili waweze kuingiza income tofauti tofauti na kuleta faida katika muziki wetu na kuchachua game yetu. Imekaje kuninyamoni kama pengine italeta shida maneno hivi na hivi, mpo kwa Zuchu, mpo kwa Nandy
Kiupande wangu naweza nikasema kwamba ni ratiba kuingiliana, naweza baadhi wakahitajika huku, wengine wakaenda huku, lakini sio kama eti kibrand inaharibu. Kwa sababu kitu gani nakwambia, sisi kwenye muziki tunategemeana. Like serious, kama sasa hivi nimeweza kufanya interview hapa, basi naamini naweza niko tena hapa hapa.
kabisa.
Ushanielewa? Kwa sisi tunategemeana. Wenyewe tujitahidi kwenye kutofautisha tu content zao waweze kufika mbali, lakini tunategemeana. Kwa hiyo nafikiri wachukue kwenye njia hiyo, kwa sababu tukiangalia presenter ndo hao hao, media ndio hiyo kila siku wanaenda, madirector ndo hao hao. Sawa, let's say labda Diamond ndio na Ken, lakini anaweza akashoot naye still, kama unaweza sema akashoot naye Ken. Shida kwa tunategemea.
Diamond lakini haongei kweli.
Sina uhakika kwa sababu ndio kitu rumors ambazo zinaendelea, labda sio washikaji tena, lakini I hope lazima tena wafanye kazi kama ile Kolokolo ile kafanya Ken.
Kwa kumbe kashuti Ken.
Kashoot Ken ya. Kuna baadhi ya vitu kashoot Ken, so
Na Diamond alishutiwa na Ken.
I think so, kwa sababu sikuwepo. Lakini mara mwisho kwenye meeting nakumbuka nilimwona Ken.
Na Diamond alio.
Yeye hakuwepo. Yaani yeye Ken alikuwepo kama kutushirikisha, kwa sababu ilibidi tufanye ile kazi. Kwa akatushirikisha itakuwa ni Kolokolo, labda maybe shoot zitakuwa hivi na hivi. Kwa kwenye mipango niliona, lakini kwenye kufanyika kwa sababu sikuwepo, so sikuona nini kiliendelea. Maybe walifanya au kufanya, lakini I know that kwamba last time ilikuwa na Ken, so tuliongea hivyo.
Oh.
Yeah.
La noma sana ise. Kumbe watu maarufu bana mnaweza mkawa mnagombana lakini kwenye kazi mnahitajiana bwana.
Na mimi nimeona mara nyingi sana hicho kitu. Nimeona sana mara nyingi sana. Kwanza kugombana huyu, lakini kuna wenyewe wasanii kwa sababu wanashikana, wanasapotiana, kumbe sisi pasipo kujua. Kwa hiyo sisi kama mashabiki au sisi kama wafanyaji hizi issue, haitaki sisi tuchukue serious tuendelee kuwagombanisha. Tuache tuishi maisha yao.
Okay.
Yeah,
Hivi ili swala la Nandy kwa tumia nyinyi inaaminika kwamba anajaribu kumcopy Zuchu kwa sababu Zuchu ana zile videos nini, akitoa nyimbo na ile videos za nini, watu wanaamini hivyo maneno mtaani tena na comments watu. Ninyi mnaonaje kwenu nyinyi?
kwa mimi naona kafanya kazi kwa nafasi yake. Kwa sababu haimaanishi kwamba eti Nandy haruhusi tena kuimba, haruhusi tena kuimba piano, haruhusi kushoot video. Kwa hiyo kafanya kitu kwa nafasi yake. Let's say naweza sema labda kamaona labda Zuchu, labda naye ndo kaona kama anaweza nikafanya, au ni kitu ambacho yeye pia alikuwa nacho, sema tu timing. Kwa sababu unajua kwa sababu unajua alikuwa hata mjamzito.
Iko sahihi ya kufanya kwa wakati fulani.
Kwa labda timing yake. So vitu vikakutana boom, then watu wakaanza kuongea, lakini naamini kila mtu kafanya kitu kwa nafasi yake, kwa sababu wote ni wanamuziki na wote wana kipaji. Yeah.
Nice, vizuri. Sawa. Na kwako wewe Inaaminika kwamba nyinyi mmekuja kuwazima pengine kina Mose Iyobo, kwa sababu kina Diamond wanawatumia sana. Inakaje kaje hii kwamba pengine hamuoni mnawatishia ma brothers na ugali na nini?
Kiukweli mimi naweza kusema, siwezi kusema tu kwamba ndio hilo jambo ambalo sisi limetufanya tu hapo, kwa sababu si hapa mpaka kwa hapa tayari kuna mikono yao. Mimi nakumbuka kazi ya kwanza kufanya aliniita Brother Dumi, ila interview ya kwanza kufika WCB aliniita Brother Bajuni. Kwa hiyo ni watu ambao kiasi tunaishi nao, ni mabrother tunaongea nao, especially sana Mozi tunaongea na Bajuni, so ni mabrother walifanya kwa nafasi yao, tunafanya kwa nafasi yetu.
Okay.
Kwa hiyo watu yani wasishindanishe, waone tu kama kila mtu anafanya nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushakutolewa location kwa Diamond, ulizingua wakakutoa location?
Katika maisha yangu napenda sana kwenda na muda, kwa hiyo sijawahi kuchelewa na muda.
Okay.
Nafikiri watu ambao wanafanya kazi wananijua. Mimi napenda sana, yaani mtu ukiwa tu honest. Mimi naweza nikajua kama huko ni mkweli tukafanya, kwa sababu mimi napenda sana kwenda na muda. Yeah, kwa hiyo sijawahi kuchelewa location.
Bwana, mi mwenyewe umenistajabisha kweli. Nilikwambia saa 8:30, ajabu saa 8:20 umenipigia simu. Uko eneo la tukio, noma sana mzee wangu. Na hakuna msanii yote ambaye akisha kukutoa location labda kwa sababu ulichelewa, labda ulizingua?
Hajaniwahi. Yaani hajawahi na sidhani kama itatokea, kwa sababu kama nilivyokuambia umuhimu wangu anaufahamu kwamba let's hata nikichelewa lakini lazima nipo nifanye hiyo issue.
Okay.
Yeah.
Inaaminika kwamba Zuchu ni mwepesi sana kulia kwenye kazi zake isipoenda. Ni kweli Zuchu anaye kulia?
Kweli, yeah, kweli.
Ni video gani mlifanya naye akawa analia baada ya kuona mambo yako sawa akaamua mwage lio?
Mimi nakumbuka kwa sababu video kwa show yake ya kwanza tunafanya Mlimani pale ndo anatambulishwa. Sasa katika arrangement ya show nzima, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwepo, tulikuwa tunafanya hatua kwa hatua. Sasa kuna muda kama watu kutaka kuleta kama mushkil, si unaelewa katika kazi inatokea. Kwa hiyo alipata sana na ile shauku, yani mtu fulani ambaye hawezi kupiga, kwa hiyo anahisi akilia ndo hasira zake zitapungua, kwa ni hivyo.
Okay, analia sana.
Yeah, she's innocent.
Sawa. Zuchu anazingua kwenye nini kwenye kazi?
Kiukweli yule hazingue. Mtu lazima uenjoy kufanya naye kazi. Hazingue. Mimi sija kuona akizingua wala haja kunizingua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho hukipendi kwa Zuchu kwenye kufanya naye kazi?
Kama ambacho sikipendi. Mimi naona kila kitu kiko sawa, kiko sawa.
Kitu gani Zuchu anacho wasanii wengine wa kike hawana ambao umefanya nao kazi?
Naweza nikasema tu labda ni kile kile tu, ku serious.
Okay.
Like we angalia tu jinsi production anavyofanya nini, serious, yuko serious sana sana.
Zuchu yuko serious. Oh, alright.
Ni mtu ambaye anatamani afike sehemu mbali.
Mi naye tumemaliza.
Yeah.
Una chochote cha kuambia watu ambao wanakufuatilia pengine? Na kumekuwa kuna comment nyingi kwa madada, bwana dancer Diamond handsome na nini, hajapost mahusiano yake na nini. Unajibu vipi hao pengine wenye ndoto bwana? Pengine kuna watu wanajua na ndoto za kuwa na Posh bwana.
Yeah, kweli.
Au milango iko wazi?
Kwa hapo siwezi kutia comment, ila jambo la kuambia tu mashabiki zetu au watu wangu ambao wanifuatilia kwenye Instagram as PoshBoyID aende kufuatilia, kwa sababu hii nafasi ambayo nipo wao ndo wametugea. Like so rahisi sana kuteka attention mtu akufuatilie, ujue mtu ana MB zake na kufuatilie.
Yeah.
Kwa hiyo ni wao ndo wafans tu hapo. Kwa hiyo waendelee, kwa sababu tuna vitu vingi sana, especially kwenye kugusa dance.
Okay.
Yeah, dance lazima tuendelee kuipeleka kwa sababu sisi ndo wafanyaji.
Kuipeleka mbali na kuipush. Okay. Sawa.
Yeah, bro wangu. Yeah.
Bana, mimi nakushukuru kwa timu yako.
Bless sana bro wangu.
Bana, naitwa Posh wa ID, ni dancer ambaye anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kama una kitu ambacho cha kujifunza na kuzingatia kwa Posh ni kwamba kama una ndoto za kufanya kazi, basi jitahidi sana kuwa freelancer, yani una dance kwa huyu, unafanya kazi kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa sababu kila mtu ana malipo yake na kuna uzito wa project. Pengine unaweza ukasaini sehemu project ikawa ni kubwa ya kulipa pesa ndefu, ila kwa sababu umesaini na mpo katika makubaliano, unajikuta tu unapata ile pesa ambayo kila siku umepata. Kwa hiyo ni ushauri ambao pengine mimi nimejifunza kupitia kwake yeye. Lakini pia ni kama hivyo, unapofanya kazi maneno ya huku yabaki kwa huko huko. Ukisikia fani mbaya, Shabani mbaya, weka usha, tusiende kumwambia jirani, au sio? Mimi natoka Samalo underscore, unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Tumeua.